Hapa ni Gilgil Lake Oil karibu na Kikopey. Tunafahamishwa kwamba kuna ajali mbaya sana imetokea hapa, ndio tunawasili, tunapatana na vile unavyoona shughuli iko ni kama ni ajali baina ya matatu na hii trailer ambayo imelala hapa kwa upande. Ukiangalia pale mbele yetu tunaona kwamba kuna matatu imeharibika vibaya sana. Tutaweza kuhoji wakaaji wa hapa waweze wakatueleza vile mambo ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Jesse Njoroge, mkaaji hapa Kikopey. Leo tumepata ajali mbaya. Lori moja imegonga Nissan ya kwanza, ikarudi ikapata ingine, hii side ingine ikipanda na Nakuru. Nayo lori ilikuwa inaenda Nakuru, Nissan zilikuwa zinapanda na huku Kikopey. Lori moja ikakuja, lori zikagonga Nissan ya kwanza, ikaitupa kando, ya pili ikalalia, ikaanza kuumiza watu wengi. Na kuna wenye wamekufa sita hapo na wengine wamekimbizwa hospitali kwa hali mahututi. So leo tungeomba tupanuliwe barabara, hiyo ndio ombi letu tunaomba.
Wale ambao wamefariki ni walikuwa kwa gari gani?
Wale wamefariki wamelaliwa sana, wengine wamepata ajali mbaya sana. Walikuwa kwa Nissan, kwa matatu yeye ya Nissan yenye ilikuwa inaelekea side ya Gilgil au sasa.
Ni hii matatu ambayo tunaona hapa kando yetu?
Ndio hii ndio imeweza kuumiza hao na wenye wamefariki, na pia yenye iliondolewa kuna yenye ilifarikisha mmoja au wengine wakaumia.
Ilikuwa aina gani ya gari?
Ilikuwa Nissan pia. Yes.
Unasema kwamba watu wameondolewa na kuna wale ambao wamebaki ni akina nani? Unaweza ona ule wa trailer naye alikuwa hali gani?
Yes.
Ule wa trailer kwa
Ule wa trailer pia alikimbizwa hospitali na wengine walikuwa kwa Nissan walikimbizwa hospitali, but ni wachache, wale walikufa ni wengi. Yes, walikufa kwa ajali mbaya sana. So tunaomba serikali, walisema wanakuja kutujengea barabara na hakuna barabara wanajenga. Walisema wanatupanulia barabara na hakuna barabara wanapanua, wanakuja wanachimbua place yenye hata si barabara, tuseme si barabara wanajenga, walikuwa wametuahidi wanajenga barabara. So tungeomba tupanuliwe barabara na tuweze kuwekewa pia huku mataa, pia tuko kwa giza. Na madereva wanalala sana, pia watafutiwa matani boy wa kuwakaisha kwa gari, waache kwenda wakiwa peke yao juu wanalala sana, wanaachilia lori inakuja kutumizia watu. Sawa, karibu.
Tukiangalia tu hapa kwa scene tunaona mambo ni mbaya mbaya mbaya, kumaanisha hapa naweza kuona kofia iko hapo na hizi zote ni gloves, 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 kumaanisha kwamba watu washaondolewa na wameweza kupelekwa pengine mahospitalini. Wacha tupenyeze kidogo tuone jinsi hii matatu imeharibiwa. Naona kwamba ni matatu ya 3N Sacco, hivyo ndivyo ilivyo, ni kama ndio inaondolewa kwenye scene. Kwa sasa ni shughuli za kuondoa zile wreckage kwenye barabara. Tunaona hiyo ni ile aina ya matatu ambayo imehusika katika ajali hii. Ni matatu ya 3N Sacco. Gari yenyewe imeharibika mno. Hii ni picha tatanishi sana, picha tatanishi sehemu ya ndani ya matatu hii. Majina?
Kwa majina naitwa Wilfred Macharia. Hii ajali ilihusisha Nissan mbili, lakini Nissan moja haikuharibiwa sana. Wakati hii lori ilipoteza mwelekeo, ilikuja ikagonga Nissan moja, alafu hii ingine ikakuja ikailalia hapa ambapo imelala. Wakati tulipata nafasi ya kuitoa, kuisimamisha lori ndio tupate kutoa watu wenye walikuwa wamelaliwa ndani ya Nissan, tulitoa watu 7, lakini kuna hao wenye wawili walikuwa hawakuwa wamepata majeraha.
Wale walikuwa chini ya lori
Walikuwa Alikuwa ndani ya Nissan.
Okay.
Yes. Nissan yenye unaona Ile yenye inafurutwa pale.
Ile inavurutwa.
Ndio ilikuwa imelaliwa na hii lori hapa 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 kwenye huu mchanga.
Na ni watu wangapi wameweza kufariki kwa hii ajali?
Tumebahatika kutoa watu wawili wakiwa uhai, watu saba ndio wamepelekwa wakiwa wamekufa.
Na ile lori ile matatu ya kwanza?
Matatu ya kwanza iligongwa tu upande mmoja tu hapa nyuma kwa kioo ya nyuma.
Kuna mtu aliumia kwa hiyo matatu ya kwanza?
Hatukujua kwa sababu sisi tulishughulikia wenye walikuwa wamelaliwa hapa.
Oh.
Ndio.
Na mwenye hii trailer naye ako aje, mwenye alikuwa anaendesha?
Hatukumpata dereva. Dereva hakuwa. Sijui lori ilianguka naye akapotea.
Na conductor?
Malori hizi siku hizi hazibebagi conductor.
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu dereva.
Oh. Ombi yako ni gani katika hii barabara yenu?
Sasa tunaomba barabara, maana tunaona imeanza kupanuliwa, ipanuliwe na hao madereva wenye wanaendesha malori. Wakishoka waache kwenda na safari, wasimame tu waache kwenda na safari, kwa sababu naye hizi lori sijui ni nini, na hii ukiangalia ni mpya sana. Tukisema ilipoteza brake, sijui sasa vile zinatengenezwa namna gani, kwa sababu gari mpya na inapoteza brake itakuwaje? Hatuwezi tukaelewa, maana driver mwenyewe angesema kama ni alipoteza brake ama alikuwa amelala. Hatuwezi tukaelewa, lakini tungeomba tu serikali iharakishe kwa kupanua hii barabara.
Hapa kuna viazi.
Majina naitwa Steven Maina. Hii accident imefanyikia hapa Kikopey na watu wamekufa karibu wote, na sisi tunaomba tu serikali watupanulie barabara. Hakuna mambo mengine, sababu hii barabara inakula watu kila siku, hakuna wiki moja watu wanakufa. Tunaomba tu serikali tupanulie barabara. Kama hii Nissan, kuna wengine wamesurvive pale Nissan wamekufa wawili, hapa hii imefika wote. Sasa tunaomba serikali itusaidie itupanulie barabara.
Umeona ni kama watu wangapi wamepoteza maisha yao?
Hii Nissan mimi wenye nimeona kushuhudia na macho yangu, nimeshuhudia watu wa sita, wote wamefariki. Dereva alikuwa maiti, wenye walikuwa mbele, wenye walikuwa hapa nyuma, wote maiti. Naomba serikali itusaidie.
Na ajali hii imehusisha gari ngapi na ni gani na gani?
Imejalisha hii Nissan yenye iko hapa kando yangu, na hiyo ingine nikaa imeondolewa, na ile trailer iko pale ndio imefanya hiyo accident. Yes.
Na dereva ule wa trailer kwa hali gani na tanboy wake?
Ashapelekwa hospitali, hatujui hali yake saa hii venye yako. Yes.
Arifiwa kwamba trela hii ilikuwa imelalia ile matatu ambayo tumeona tumechukua picha zake pale nyuma. Hapa ndio sehemu ya chini ambapo ilikuwa imefinya hii trela, no trela ambayo hii trela ilikuwa imefinya ile matatu. Tunaona hii inakaa ni kama windscreen ya ile matatu ya 3NS. Hapa kuna leso ya kina mama, tunaona mandizi, kuna hotpot pale, kofia. Yaani hizi ni zile mabaki za watu ambao imebaki katika eneo hii.